Mambo vipi? Mambo ni aje? Bado tuko na hii habari ambayo imeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii kati ya Suti Bega pamoja na Suti Bega na Juma Lokole. Suti Bega kuvujisha chats ambazo anadai kwamba Juma Lokole alikuwa akimtaka kimapenzi na vitu kama hivyo. Na hizi chats Juma Lokole anaanza kwa kusema mambo anasema sasa bega wangu. Suti Bega anamwambia niambie. Juma Lokole anamwambia unaenda Dodoma? Suti Bega anasema ndio. Juma Lokole anasema basi tukutane Dodoma. Suti Bega anamwambia kuna nini mzee wangu? Juma Lokole anasema he, we naye mtu akikumisi tu unajua kuna jambo. Wakiendelea hapa, Juma Lokole akamtumia hii screenshot kwamba wanaotaka kwamba watakao shona Suti Bega wote watapiga picha bure na kwa mpiga picha wetu pamoja na video bure. Sasa Juma Lokole akamwambia Suti Bega kwamba mimi hunitaki. Suti Bega akamwambia bonge, sijui maana gani. Juma Lokole akasema mpuuze sana wewe. Akasema Juma Lokole kwamba Suti nataka ndio. Suti Bega akamwambia vikalio vyako. Juma Lokole akasema vitramu na viraini, akaweka emoji ya kukimbia na chats zingine kaza wa kaza. Sasa Suti Bega akasema amekaa kimya kwa muda mrefu lakini Juma Lokole amekuwa akimtupia maneno na kisa tu Suti Bega ameachana na mkewe aliyekuwa mkewe ambaye kwa mujibu wa Suti Kibega ni kwamba yule mke ni shoga wa Juma Lokole, ni marafiki na Juma Lokole. Sasa anadai kwamba kipindi Suti Bega yuko na huyo mwanamke wake, Juma Lokole alikuwa akimtaka kimapenzi, lakini Suti Bega alimkataa. Sasa Juma Lokole akaweka chuki moyoni kwa Suti Bega kumkataa. Sasa Suti Bega anasema kwamba baada ya kuwa sasa ameachana na mkewe, Juma Lokole akasimama upande wa yule mwanamke na kuanza kumtupia vijembe Suti Bega. Anasema kuna mtu mmoja anaitwa Kaka J ambaye ni Juma Lokole, alitaka nimkaze kipindi ambacho nilikuwa na yule anayejifanya shoga yake ambaye ni mkewe. Sasa nilichagua kumpuza na hapo ndipo mambo mengi yalipoanza kubadilika. Unashangaa mbona anaumia sana juu ya mimi kuachana na mke wangu, kumbe roho yake inamuuma. Mtoto anautaka ubiringanya na zile video zake. So akaandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu anasema Tanzania nzima mwanaume nimebaki mimi tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba vikario viraini, ndio maana Kwisa karudi kwa Soudy Brown. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie kumbe Juma Lokole naye huwa anaomba na hapewi. Huyu akaja akasema kwamba du vitamu na vilaini. Huyu anasema anapata hamu ya kusema kitu lakini wacha ninyamaze. Wadada watunzeni sana waume zenu, mtupe na pesa. Hivi mnajua tumebaki wachache sana. Wadada watunzeni sana waume zenu na kiwezekana mtoe pesa. Mtoe pesa eti kwamba wanaume wamebaki wachache sana. Huyu anasema kwamba anasemaje, Juma aturudishie korodani zetu, tumpe Loveness. Huyu anasema kwamba Juma nikimuona motoni sitoshangaa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, eti sasa kwamba eti sasa Suti Bega, kwamba eti sasa Suti Bega wangu. Anasema kwamba hawa wote mimi siwaamini. Kwa sababu kwamba leo kwenda kazini labda HR aje na mafaili nyumbani kwangu. Huyu akaja akasema ndio naanza kumwamini Chidi Benz kuwa wasanii na watu maarufu wengi Bongo ni mabwabwa. Huyu akaja akasema kuna siku nitaposti na mimi kwamba kuna siku nitaposti na mimi, we waache waendelee na mambo yao ya kipuzi. Punguzeni kutusumbua sisi, tuna pigo zetu, hatutaki vishwanshwa vyenu. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba mimi natafuta mganga wa kweli jamani, mie nimtulize huyu mwanaume wangu asiondoke, maana wameisha jamani wanaume. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba leteni fimbo za mpera, alafu nasema kwamba alafu Juma Lokole alete hivyo vikalio vyake vitramu na viraini. Ila Juma Lokole jamani, nimelia kwa uchungu sana, nilikuwa nahisi anasingiziwa maskini. Huyu akaja akasema I said Dar es Salaam, Juma Lokole arudisha korodani zetu.
Huyu Sutibega na yeye si ndo wale wale mchicha mwiba. Guys, kuna watu wametumwa kututoa kwenye lengo la maandamano, so kaeni macho. Hii wamepanga kututoa kwenye njia. Msisahau tarehe 29. Msisahau tarehe 29 kama kawaida tunatoka asubuhi na mapema. Huyu anasema kwamba nchi ina mambo mengi sana kwamba nchi ina mambo mengi sana ya maana, achaneni na mambo ya ovyo ovyo. Huyu akaja akasema vilaini halafu vitram ka halafu itakuwa mondi. Ukipata nafasi ya kuchomeka bisu kwamba ukipata nafasi ya kumchomekea bisu Juma Lokole, tafadhali usiichezee hiyo nafasi. Yakaja akasema kwamba korodani ziende kwa aliyekosa nguvu za kiume tu, tumpole huyo Juma Lokole. Huyu akasema pia kwamba utumbo upo juu, ndizi zipo chini jamani. Tuendeleeni kula taratibu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema dada zangu, mama zangu, shangazi zangu, walindeni watoto wenu wa kiume. Hichi ni kidogo kinachosemwa, ila uchafu ni mwingi mno kwenye jamii. Wadogo zetu wanaharibiwa kwa kutaka umaarufu, pesa za haraka. Afadhali kwamba kwa kutaka pesa za haraka ufahali. Yani tujifunze kusubiri, maisha yapo tu. Ndo maana Mwenyezi Mungu alisema kila mwenye kusubiri yupo karibu na yeye. Au akaja akasema kwamba eti vikalio viraini na vitamu. Huyu akaja akasema kwamba mtoto akililia wembe mpe. Juma Lokole kasha vunjiwa mayai tayari. Huyu akaja akasema kwanza mwanaume unamwambiaje mwanaume mwenzako umemmisa ise? Yaani kwa jinsi inavyoonekana hawa walikuwa wanafanya. Sasa huyu mwanaume kaamua kumove, ila Juma Lokole anataka wakumbushie eti nimekumisi. Hii ina maana gani hii? Huyu akaja akasema asante sana, asante sana. Nachoka mimi baba yenu jamani. Haya bwana, so ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema da, kumbe wanaume tumebaki wachache sana. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema mimi nilijua tu Juma Lokole yule. Huyu akaja akasema kwamba shikeni J asije kujinyonga. Kwa sababu kwamba Mungu wangu Juma Lokole, hata wewe nilikupinga. Anasema basi tu yani.